Viongozi wa wavuvi katika eneo la Yimbo huko Bondo wanalalamikia ongezeko la visa vya uvamizi ziwani Victoria na kuzuiliwa kwa zaidi ya wavuvi 100 raia wa Kenya nchini Uganda. Viongozi hao wanairai serikali kuongeza maafisa wa usalama ili kupunguza visa vya uvamizi mara kwa mara. Naibu mwenyekiti wa wavuvi eneo hilo, Julius Odembo, ameeleza kuwa gharama ya kusafirisha chakula hadi nchini Uganda imekuwa ghali mno kwa familia zilizoathirika. Viongozi hao wameitaka serikali kuzidisha maafisa wa usalama kwenye ziwa Victoria. Aidha, wiki iliyopita wavuvi 41 walikamatwa katika kaunti ya Busia na wengine 16 huko Siaya.
Sisi kama wavuvi hata mpaka leo hatujui mpaka ni wapi, sababu hiyo maji ukienda hakuna pahali wameandika hapa ni Uganda, ijapokuwa GPRS inasema, but we don't know, hatuwezi jua. Ukienda na engine wa layman huwezi jua ni hapa nimepita ama niko. Samaki ya Kenya pia hakuna pahali imeandikwa hii ni samaki ya Kenya, hii ni samaki ya Uganda. Hii resource kidogo yenye Mungu alitupatia, tunaomba serikali yetu muharmonize hii maneno, muite majirani yenu, muongee na mtuhusishe sisi pia Malandi Site BMU chairman, tuongee, tuone vile tunaweza kuenda tuhamasishe watu wetu wavuvi, tuone hii mambo inaenda namna gani.